Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kutoa pole kwa Watanzania wenzangu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na wengine kupata ulemavu kutokana na ajali ya lori la mafuta iliyotokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019 mjini Morogoro na kupoteza maisha ya watu 104. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi na awape nafuu majeruhi wote wapone haraka. Mheshimiwa Spika, baada ya tukio hilo la kusikitisha la tarehe 12 Agosti mwaka 2019, niliunda kamati maalum kwa lengo la kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ajali hiyo iliyosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Lengo hasa ilikuwa ni kufahamu chanzo cha ajali, mazingira baada ya ajali na hatua gani zichukuliwe kuzuia matukio kama haya, sambamba na kuwajibisha wale wote ambao hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo kabla na baada ya ajali hiyo kutokea. Taarifa ya kamati hiyo imekamilisha majukumu yake na mamlaka husika zimeelekezwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa wale wote ambao hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana madaktari na wahudumu wa hospitali ya Rufaa ya Morogoro na hospitali ya Taifa Muhimbili na wadau wote ambao walishiriki katika kuokoa maisha wahanga wa ajali hiyo tangu ilipotokea. Na wasihi wa Tanzania wenzangu kujifunza kutokana na ajali hiyo iliyotokea Morogoro na hivyo kuepuka mikusanyiko ya aina hiyo katika maeneo ya ajali. Aidha, tujenge nyoyo za huruma na kuwa wepesi wa kutoa msaada kwa wahanga wa ajali badala ya kutumia ajali hizo kama fursa za kujinufaisha isivyo halali. Mheshimiwa Spika, Watanzania wote wanatambua tukio lililotokea hivi karibuni la kushikiliwa kwa ndege yetu aina ya Airbus 220 mpaka 300 huko Afrika Kusini. Napenda kutumia nafasi hii kuipongeza sana jopo la wanasheria wazalendo wa Tanzania wakiongozwa na Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea Manispaa, kwa jitihada zao za kupigania kurejeshwa kwa ndege yetu hapa nchini, bila kuwasahau Watanzania walioonyeshwa kukerwa na tukio lile. Tanzania itajengwa kwanza na Watanzania wenyewe. Mheshimiwa Spika, tarehe 21 hadi 28 Septemba mwaka huu 2019, Tanzania itakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki lijulikanalo kama Jumuiya ya Afrika Mashariki Utamaduni Festival, Jama Fest. Rai yangu kwa waandaaji na wadau wa tasnia ya ubunifu na ujasiriamali ni kutumia vyema fursa ya uwepo wa tamasha hilo lenye kukutanisha viongozi, wabunifu, wajasiriamali na wasanii, kuhamasisha masoko ya bidhaa za wabunifu na wajasiriamali kwa lengo la kuleta maendeleo endelevu ya masoko ya bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hali ya chakula hapa nchini. Hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula nchini imeendelea kuwa toshelevu. Kwa mfano, katika msimu wa kilimo wa mwaka 2018-19 uzalishaji ulifikia takriban tani milioni 16.41 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.84. Mheshimiwa Spika, hivi sasa wafanyabiashara wa mazao ya chakula wanaendelea kusafirisha na kuuza mazao hayo ndani na nje ya nchi. Serikali inawahimiza wananchi wote kuhifadhi chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, hususani wakati huu tunapoingia kwenye msimu mpya wa kilimo kwa mwaka 2019 mwaka 2020. Maandalizi ya msimu wa kilimo ujao. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha kuanzia Septemba 2019, maeneo mengi ya nchi yetu huanza kupata mvua za vuli ambazo ni ishara ya kuanza kwa msimu mpya wa kilimo. Serikali inahakikisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu bora, mbolea na viuatilifu kwa ajili ya msimu huu mpya vya kilimo vinapatikana. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuiagiza Wizara ya Kilimo ihakikishe inasimamia ipasavyo mawakala wake waliopewa jukumu la kusambaza pembejeo kwa wakulima ili ziwafikie kwa wakati na kwa bei inayohimilika na ubora unaohitajika. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia wakulima kwa kuitikia wito wa serikali katika kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, hasa yale ya biashara kama vile pamba, tumbaku, kahawa na korosho. Zao la pamba. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya bei ya pamba katika soko la dunia yaliyosababishwa na mgogoro wa kibiashara kati ya mataifa makubwa Yameporomosha bei ya pamba katika soko la dunia kinyume na matarajio kuwa bei ingeongezeka. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imechukua hatua za kuuza zao hili hapa nchini kama ifuatavyo. Mosi, kusimamia makubaliano kati ya Benki Kuu na mabenki katika kutoa mikopo kwa makampuni yanayonunua pamba kulingana na mahitaji yao na ya mitaji ya kununua pamba ili pamba yote iweze kununuliwa kwa wakati. Lakini mbili, tumeendelea kuhamasisha makampuni kupeleka fedha kwa ajili ya kupa malipo ya wakulima na kulipia pamba iliyopimwa ghalani na iliyobaki mikononi mwa wakulima. Tatu, kudhibiti udanganyifu kupitia mizani, malipo ya wakulima na makato ya pembejeo katika maeneo yaliyobainika kutokea kwa vitendo hivyo. Kazi hii inaendelea na hivi sasa wanunuzi wote wamepewa maeneo yote yenye pamba na tayari wameshapewa fedha kwa ajili ya kulipia pamba yote. Natoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwenye maeneo hayo kusimamia manunuzi haya ili wakulima walipwe malipo yao stahiki kabla msimu huu wa mvua.